SONGA MEDIA leo imetembelea maeneo ya Nzasa kwa Mwarabu katika chuo kimoja kinaitwa Madrasa Ulum kwa ajili ya kuangalia tukio zima la namna gani vijana wamehifadhi Quran Tukufu katika ufahamu wao. Huyu ni kijana mmoja wapo ambaye atasoma katika hii madrasa. Tutamuuliza jina lake naye atajitambulisha tujue anaitwa nani. Unaitwa nani kijana? Anaitwa Imam Ramadhani. Unasoma wapi?
Madrasa Darul Ulum.
Anasoma Madrasa Darul Ulum. Uko tayari kwa ajili ya kusoma? Yuko tayari kwa ajili ya kusoma. Hebu tumsikilize kile alichokihifadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu
Alhamdulillahi alladhi subhana al-abadi al-abad wa subhana al-fard as-samad wa subhana rafi'i as-samai bighairi amad wa subhana man basata al-ardha ala ma'in jamad wa subhana man khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi haraba al-batil wa ayyada al-haqq wa tamasa ar-radha'il wa ahya al-fadail wa tammama makarim al-akhlaq wa hada an-nasa ila siratil mustaqim. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu utakasifu wake hali ya kuwa ametukuka na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha alhadiruna alkiram, uridu an ufahimakum alyawm annani talibun min alladhina yatlubuna ilmahum fi madrasati Dar al-Ulum allati tujadu fi a'mali Dar es Salaam Tanzania fi hayy Kamadeni tahta qiyadati ustadhanina Ali bin Sha'ban Chibikwa wa Salmini bin Sa'd Ndechele. Rajautu an uallimakum, nimetarajia kuwafundisheni nyinyi madati, mada yangu. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, mfano watu ambao wanazitoa mali zao katika kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu, kamathali habati, ni kama vile mfano wa punje moja, ambatat sab'a sanabil, akaotesha punje moja hiyo mashike saba. Wallahu yudha'ifu liman yashau, na Mwenyezi Mungu mzidishia zaidi ya hiyo alivyotoa anayemtaka. Wallahu wasi'un, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa ile kutoa, alimun, na ni mjuzi wa kujua hali za waja wake. Sadaqallahu alazim, amesema kweli Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni mwanafunzi ataalamu fi.
Haya ndiyo yaliyojiri maeneo ya Nzasa kwa Mwarabu. Tumeona ni namna gani vijana walivyohifadhi Qur'ani Tukufu. Asanteni kwa kipindi chetu, tuungane tena katika vipindi vingine.